I come to you, let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I've seen in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me.
Bwana wetu asifiwe. Leo napenda tuongee habari ya kushinda roho ya kiburi, conquering the spirit of self, ama roho ya ubinafsi. Conquering the spirit of self ndio tutaongea habari yake siku ya leo, na napenda tusome neno kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 15 kwenda mstari wa 18. Deuteronomy chapter 8 verse number 15 through to verse number 18. Tunaongea habari ya kushinda roho ya ubinafsi, conquering the spirit of self. There is what the Bible says. He led you through the vast and deadly, dreadful desert, that thirsty and waterless land with its venomous snakes and scorpions. He brought you water out of a hard rock. The Bible says, verse number 16, he gave you manna to eat in the desert, something your fathers had never known. You humble, to humble and to test you, so that in the end it might go well with you. The Bible says, verse number 17, you may say to yourself, my power and the strength of my hands have produced this wealth for me. But remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth, and so confirms his covenant, which he swore to your forefathers as it is today. Tunaongea habari ya kushinda roho ya ubinafsi, kushinda roho ya ubinafsi. Na maandiko mahali ambapo tumesoma inatuonyesha Mungu akinena na wana wa Israeli, anawaambia wasisahau ya kwamba yeye ndiye Mungu aliyewatoa Misri, mji ambao waliteswa, mji ambao walipitia magumu, mji ambao walibebeshwa mizigo mizito, mji ambao walichapwa viboko, mji ambao waliteswa kwa kufanyisha kazi nzito. Na Mungu ananena na wao, anawaambia nitawatoa, nitawapeleka kwa mji ambao unamwagika asali na maziwa. Lakini anawaambia, lakini msisahau kwamba mimi ndiye Mungu niliyewafanyia kazi hiyo. The Bible shows us Mungu akinena na wao, anawaambia niliwaelekeza hata jangwani, nikawaelekeza mahali ambapo kulikuwa na nyoka wenye sumu, nikawaelekeza mahali ambapo hakukuwa na maji, mahali hakukuwa na chakula, but I stood together with you. And the Bible says Mungu alitenda hayo na ili aweze kuwapatia roho ya kunyenyekea, roho ambayo itakayofanya wanyenyekee. And the Bible says, sasa mtakapotendewa mambo hayo, mkumbuke ya kwamba sio nguvu zenu wala si uwezo wenu, lakini Bwana ndiye aliwapatia nguvu ya kutengeneza utajiri ambao mumeutengeneza. So Bwana ananena na Waisraeli, anawaonyesha kabisa ya kwamba Si wao, lakini ni Mungu. And thus alikuwa anataka waweze kupigana na roho ya ubinafsi. Alikuwa anataka waweze kushinda roho ya ubinafsi katika maisha yao, because kuna uwezekano baada ya Mungu kutenda katika maisha yetu, ndani yetu tunaingiwa na roho ya ubinafsi. Tunaona kana kwamba it is my power, it is my money, it is my education, it is my family background. Lakini Mungu anataka tupigane na roho ya ubinafsi, roho ya kusema ni mimi. Anataka tuishinde, tupigane nayo. Na ndio maana siku ya leo napenda tuangalie habari ya kushinda roho ya ubinafsi katika maisha yetu. The spirit of self contributes to the spirit of pride. Roho ya ubinafsi inatuingiza katika habari ya kuwa na roho ya kiburi. Hiyo ndio inatuletea roho ya kiburi. So inazaa mazao ya kiburi. Anytime una roho ya ubinafsi, unaona kama ni wewe, inaanza kuzaa roho ya kiburi katika maisha yako. Na kiburi kinainua mtu zaidi ya Mungu. Kiburi kinainua binafsi zaidi ya Mungu. Pride elevates self over God. And therefore, there is nothing, or there is a spirit that is so dangerous, and this is the spirit of pride. So dangerous. Inakuwa ni roho ambayo ni hatari sana, because pride elevates self over God. Kwa hivyo every time una roho ya kiburi, inafanya ujiinue, uinue ubinafsi zaidi ya Bwana. Unasema ni mimi, biashara yangu, fedha zangu, jamii yangu, watoto wangu. So inainua binafsi zaidi ya Bwana. Na Mungu anapendezwa na watu ambao wanaomuinua, watu ambao wanaompatia utukufu, watu ambao wanaorejesha heshima kwa Bwana. And therefore, today, I want us to conquer the spirit of self, the spirit that is in you. You conquer that spirit. Na useme kwa neema ya Bwana, sio mkono wangu, wala si nguvu zangu, wala si pesa zangu, wala si biashara yangu, lakini ni Bwana. Ninainua Bwana, ninatukuza Bwana, ninampa Bwana heshima, ninampa Bwana adhama, maana yeye ndiye ametenda katika maisha yako. Bwana wetu asifiwe sana. So I want to look at few things ambazo zinaletwa na kiburi. Few things ambazo zinaletwa na kiburi. Number one, kiburi kinafanya mtu aangalie wengine kana kwamba hawafai. Pride or the spirit of self looks down on others. It causes us to look down on others. Yani inafanya tudharau wengine. Hiyo ni roho ya ubinafsi, roho ya kiburi inafanya tudharau wengine, inafanya tuone kama sisi ndio tunaofaa kuliko wengine. Na Bwana anatuambia tunahitaji kuona wengine wakiwa wema kuliko sisi. Philippians chapter 2 verse number 3. Philippians chapter 2 verse number 3. The Bible says, do not do nothing out of self-ambition or vain conceit, but in humility consider others better than yourself. Each of you should look not only on your own interest, but also to the interest of others. Wafilipi wananenewa na Paulo na wanaambiwa ya kwamba wanapaswa wamuige Kristo hasa katika njia ya kunyenyekea. Na Biblia inasema usitende jambo lolote kutokana na hali ya selfish ambition or conceit vain. But the Bible says, Unapaswa uangalie wengine, uwaone wakiwa wema kuliko wewe. You consider others better than yourself. And today, one of the things that is caused by pride, it makes us to look down on others. Inafanyanga tuanze kudharau wengine. Unaona mwingine si mwema, wewe ndiye mwema kuliko wao. Wewe ndiye unafaa kuliko wao. Wewe ndiye unatosha kuliko wao. Lakini unyenyekevu, roho ya kunyenyekea inaona wengine wakiwa wema kuliko wewe. Kwa hivyo nionyeshe mtu ambaye ana roho ya kunyenyekea, na nitakuonyesha mtu ambaye anaangalia wengine kuwa wema kuliko yeye. Nionyeshe mtu ambaye ana roho ya kiburi, na nitakuonyesha mtu ambaye anajiona yeye ndiye anayefaa kuliko wengine. So from today, I want us to conquer the spirit of pride, the spirit of self that is in our lives. Consider others better than yourself, because that is the word of God. Blessed be the name of God. Another thing that pride causes, it causes us to be selfish with our resources. Yani self inafanyaga tuwe selfish with our resources. Inafanyaga tuwe watu ambao wana wivu na mali yao, wana wivu na mali yao. Yesu anapeana mfano kwenye kitabu cha Matthew chapter 25 verse number 14 through to verse number 18. Anapeana mfano wa mtu ambaye alikuwa na talanta na ameziaminia watu watatu. Biblia inasema mmoja akapewa tano, mwingine akapewa tatu, na mwingine pia akapewa moja. And the Bible says kwamba akawapatia kulingana na ule uwezo waliokuwa nao. Let's read that verse. Mmoja amepewa mbili, mwingine amepewa tano, na mwingine amepewa moja. And the Bible says each according to his ability. Then he went on his journey. The Bible says, verse number 16, the man who had received the 5 talents went at once and put his money to work and gained 5 more. Verse number 17, also the one with the 2 talents gained 2 more. But the one who had received 1 talent went off, dug a hole in the ground, and hid the master's money. After a long time, the master of those servants returned and settled accounts with them. So mtu ambaye ana roho ya kiburi anaanza kuwa na wivu na mali yake, rasilimali. I want to show you today that whatever you have, it belongs to God. Kile ambacho unacho si chako, lakini ni cha Bwana. Maana Mungu ametufanya waangalizi wa ile sehemu ya mali ambayo ametupatia. He has made us to be stewards, to be managers, managers of the resources that he has given us. Lakini wapendwa, wakati mwingine tunachukua kile ambacho tuko nacho na tunaona kana kwamba ni chetu. Tunakuwa na wivu na mali ambayo tuko nayo. Wengine wana wivu na fedha, wengine wana wivu na mashamba, wengine wana wivu na manyumba, wengine wana wivu na magari. They become selfish of the resources that they have. I have come to tell you today that whatever you have, it belongs to God. He has made us to be stewards. He has made us to be the managers. Na ndio maana huyu aliyekuwa master amewaaminia watatu talanta. Mmoja anapewa 5, mwingine anapewa 2, na mwingine anapewa 1. Yule ambaye alipewa 5 akaenda akajumulisha. He was not selfish. Ameenda amejumulisha. Yule amepewa 2 akaenda akajumulisha. He was not selfish. Lakini aliyepewa 1 akaenda akaifunika. Akasema wakati mtumishi na yule ambaye ni master amekuja kwao, amemwambia Nilijua ya kwamba wewe ni mtu ambaye anavuna mahali ambapo hajapanda, na kwa hivyo nilienda nikafunika ile talanta ulionipatia. So he was selfish. And that is the spirit of self. The spirit of self, it makes us to be selfish with the resources that we have. From today, may you conquer the spirit of self that is in your life, because that spirit makes you to be selfish. Yani inafanya uwe na wivu, uwe na ubinafsi, uweze kuficha kile ambacho uko nacho. Unakuwa na yule mkono ambao hauwezi azilia, maana wewe umekuwa na ubinafsi. Si Bwana akusaidie ushinde roho ya ubinafsi kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, siku ya leo na waombea mushinde roho ya ubinafsi kwa jina la Yesu Kristo. May you conquer the spirit of self in your life in the name of the Lord Jesus Christ. Somebody say amen. Another thing about self is that it makes us to force our solution on other problems. Inafanyanga tusukume habari ya suluhisho zetu katika shida zingine. Yaani inafanya wewe uanze kusukuma suluhisho katika shida zingine. So, and another thing is that it helps us, it makes us to think that God is blessing us because of our own merit. Yaani inafanya tufikirie ya kwamba Mungu anatubariki kwa sababu ya kazi zetu ama kwa sababu ya jitihada zetu. Yaani hiyo the spirit of self inafanya uone kana kwamba kazi yako ndio imefanya Mungu akubariki. Yaani ile vile ambavyo umetoa dhabihu ndio imefanya Mungu akubariki. No, we are blessed out of the mercies of God. We are blessed out of the love of God. Mungu anawabariki wale ambaye ameneemeshwa nao na pia anahurumia. So because it is not because of our power, it is not because of what we have done, it is not because of our merit ya kwamba tunapokea. Hapana, sio jitihada zako, sio jitihada zangu, sio kile ambacho nimefanya ambacho kinafanya Mungu anibariki. No, lakini tunabarikiwa na Bwana kwa sababu ya huruma za Bwana. Hiyo baraka ulionayo, hiyo baraka nilionayo inakuja kwa sababu Bwana ametuhurumia. Na siku ya leo, let me let you know or bring to your attention ya kwamba tunabarikiwa na Bwana si kwa jitihada, hapana, si kwa sababu ya kazi, hapana, si kwa sababu ya mema ambayo tumefanya, hapana, lakini tunabarikiwa na Bwana kwa sababu ya huruma za Bwana. Hiyo baraka ulionayo ni huruma ya Bwana. Hiyo gari unayoiendesha ni huruma ya Bwana. Hiyo mashamba ulionayo ni huruma ya Bwana. Hiyo kibali ambacho uko nacho ni huruma za Bwana. Hiyo mafuta ambayo umemwagiwa ni huruma za Bwana. It is not because of our merit. We have done nothing to receive whatever we have, but it is because of the mercies of God that you have whatever you have. Glory be to the name of God. Hatupokei kwa sababu ya kazi, wala hatupokei kwa sababu sisi tumefanya mambo mema sana kuliko wengine, but it is simply because of the mercies of God. Blessed be the name of God. We never deserved to receive, but because of the mercies of God, we have received whatever we have. Blessed be the name of God. Na tukijua hivyo, tutakuwa watu ambao wanajua kile ambacho nimepokea, nimepokea kwa sababu ya Bwana, nimepokea kwa sababu ya huruma za Bwana, na utaweza kunyenyekea na utaweza kuliinua jina la Bwana, na hakuna wakati ambao kiburi kitakuingia. Leo ninaomba ya kwamba tushinde, we conquer the spirit of self in the name of the Lord Jesus Christ. Another thing about self is that it causes us to be content with our plans rather than seeking God's plans. Yaani inafanyaga tutosheke na mipango yetu na mawazo yetu badala ya kuridhika na mipango ya Bwana. Mithali inasema nini? Mithali 3 mstari wa 5. Proverbs chapter 3 verse number 5. A well-known verse and a well-known chapter. The Bible says, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. The Bible says, in all your ways acknowledge him and he will make your paths straight. The Bible shows us that we need not to trust our own or to lean on our own understanding, but we need to trust upon the name of the Lord. Wakati ambao tuna kiburi ama tuna roho ya ubinafsi, tunaegemea mawazo yetu kuliko mawazo ya Bwana. Tunaegemea mipango yetu kuliko mipango ya Bwana. Na unasikia watu wakisema kwamba ninajua kupanga, mimi ndio nilifanya hivyo, ninajua sana kupanga, kwa ndio maana nimefaulu, ninajua kupanga, ninajua kulea, ndio maana watoto wamefaulu, ninajua kufanya biashara na kupanga biashara, ndio maana biashara yangu inainuliwa. Hapana, sio kwamba unajua kupanga, sio kwamba ninajua kupanga, maana Biblia inatuambia tutegemee Bwana na tumtumainie Bwana na tusiegemee kuelewa kwetu katika mambo yote, na tuweze kumjulisha Bwana na ataweza kuweka njia zetu zikiwa ni zinanyooka. So one of the things that is caused by pride or the spirit of self, it is relying on our own plans rather than God. We are contented with our plan. You are contented with your plan. You are contented with your plan. Na unasema ni mpango wangu, ni vile nilifanya hesabu vizuri, ndio maana mambo hayo yameingiana vizuri. Nimekuja nikujulishe ya kwamba hiyo ni roho ya ubinafsi, na hiyo ndio inafanya uanze kusikia kabisa ni mimi nimesababisha, ni mimi nimefanya, ni mimi nimepanga, ndio maana mambo imekuwa sawa. I have come to let you know today ya kwamba sio wewe, lakini ni Bwana. Walio wanyenyekevu, Bwana anasema ya kwamba wamjulishe mambo yote na mipango yote, na yeye ataweza kunyoosha njia zao. May you make the Lord to acknowledge your plan. Let your plans be acknowledged by God, na utaweza kufaulu kwa njia zote katika jina la Yesu. Let me give you a few examples or biblical examples ya watu ambao waliingiwa na roho ya ubinafsi. Mmoja anaitwa Mfalme Uzia. Mfalme Uzia katika kitabu cha Second Chronicles chapter 26 verse number 16. Mfalme Uzia aliingiwa na roho ya kiburi. Second Chronicles chapter number 26 verse number 16. The Bible says, but after Uzziah became powerful, his pride led to his downfall. He was unfaithful to the Lord his God and entered the temple of the Lord and burnt incense on the altar of incense. Yaani Mfalme Uzia aliingiwa na roho ya ubinafsi. Yeye alikuwa mfalme wa Yuda, na Biblia inasema alichukuliwa kuwa mfalme baada ya baba yake Amazia, na amechukulia akiwa na miaka 16, na akaweza kuwa katika ufalme na akawa mfalme kwa miaka 52. For 52 years he reigned. And the Bible says King Uzziah was powerful. He was powerful. Alijenga jengo, aliinua malango, alijenga mijengo na pia akachimba visima katika jangwa, maana alikuwa na mifugo mingi. And he was very powerful in his leadership, in his reign. He was very powerful. But the Bible says after becoming very powerful, pride ikamuingia, roho ya kiburi ikamuingia na ikaleta mwanguko katika maisha yake. Na Biblia inasema akaenda katika hekalu ya Bwana na katika madhabahu na kile ambacho kuhani walikuwa wafanye, maana dhabihu hazingetolewa na watu wengine.
Dhabihu zilitolewa na kuhani. So kile ambacho kuhani walikuwa wafanye, kwa sababu ya kiburi, akaingia katika mahala pa kuhani, akaanza kutoa dhabihu. And the Bible says makuhani wakaona hivyo, wakakimbia, wakamuuliza mfalme, umefanya nini? Umetenda tendo ambalo haupasi kufanya, maana haupasi kutoa dhabihu, inapaswa itolewe na kuhani. Na mfalme Uzia akakasirika. Alipokasirika, Biblia inasema malaika wa Bwana wakashuka, wakagonga mfalme na ukoma, na uso wake ukajaa na ukoma. And the Bible says akawa separated na akafa kifo ambacho kilikuwa cha aibu kwa sababu ya the spirit of self. I want to pray that the Lord will help you to conquer the spirit of self. Maana mfalme Uzia alipoingiwa na hii roho ya binafsi, akawa na kiburi, akaingia katika mambo ya kifo. May the Lord save us from the spirit of self in the name of the Lord Jesus Christ. May you conquer the spirit of self in the name of the Lord Jesus Christ. From today, may you become an overcomer. May you become a person who is ready to overcome the spirit of self in the name of Jesus Christ. Let me give you another example. And another example is King Herod. Mfalme Herode. Mfalme Herode alikuwa ni mfalme wa Yudea. Mfalme wa Yudea in the book of Acts chapter 12 verse number 21 through to verse number 23. Acts chapter 12 verse number 21 through to verse number 23. Mfalme Herode watu amekuwa katika kiti chake cha ufalme na ametoa hotuba kwa watu. Baada ya kutoa hotuba kwa watu, watu wamesimama wanasema hiyo sauti siyo ya binadamu lakini ni ya miungu. Na Biblia inasema mfalme Herode akakosa kumrudishia Bwana utukufu, yeye akajishukulia utukufu. Hiyo ni roho ya ubinafsi. Na alipojishukulia utukufu, Biblia inasema hapo hapo malaika wa Bwana akashuka akagonga mfalme na akaweza kuanguka akafa na akaliwa na wadudu. Pia alikufa kifo cha aibu hata kama alikuwa mfalme. So we need to conquer the spirit of self, because this spirit of self itatuingiza mahali ambapo tunaweza kasirisha Bwana, na Mungu akikasirika anaweza pia kutuadhibu. Brethren, may we overcome the spirit of pride. May we overcome the spirit of self. May you conquer that spirit of self in the name of the Lord Jesus Christ. Let me pray for you ili muweze kushinda roho ya ubinafsi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kwa jina la Yesu, umetunenea leo ya kwamba unapenda tushinde roho ya ubinafsi. Leo hii ninaashiria wote ambao wamefuata ujumbe huu, wale ambao wamekuwa na roho ya kiburi, kuanzia siku ya leo wasaidie Bwana wakashinde roho ya kiburi, na ili wakaishi wakiwa wanyenyekevu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninawaombea kuanzia siku ya leo wakashinde roho ya ubinafsi kwa jina la Yesu Kristo, na kutoka siku ya leo wakaishi watu ambao wananyenyekea mbele zako Bwana kwa jina la Yesu. Tuna shida roho ya ubinafsi, tuna shida roho ya kiburi kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaamini ya kwamba umepokea ujumbe wa siku ya leo na tayari kwenye moyo wako umebarikiwa na Mungu ameendelea kukuzungumzia kwa njia ya kipekee. Ujumbe huo ukawe baraka katika maisha yako, na ili Mungu akaendelee kukufanya upya siku baada ya siku. Iwapo uko pale na haujapokea Kristo awe mwokozi wa maisha yako, na siku ya leo umesikia ujumbe unasema nifanye nini na ili niweze kuokoka, napenda nikuelekeze kwa ombi la toba ili uweze kumpokea Kristo akawe mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku hii ya leo nimepokea ujumbe wako. Ninatubu dhambi zangu na hata makosa yangu.
Kuanzia siku ya leo nimeamua kufuata Kristo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeokoka na kuamini. Amen and amen. Iwapo umerudia ombi hilo nyuma yangu, wewe ni kiumbe kipya. Umeshapokea Kristo na umefanyika kiumbe kipya. Napenda sasa uende kwa watakatifu wa Bwana, waambie umepokea Kristo, na ili uweze kupokelewa kwa ushirika wa waaminio. So na wale ambao pia wako pale na wamesikia ujumbe na wana mahitaji mengine tofauti, Bwana awashughulikie kwa utukufu wa jina lake. Hapa ni kanisa la Worldwide Gospel Church of Kenya. Tuko Kayole, right opposite Mugendi stage. Mungu awabariki sana mnapoendelea kufuata programu hizi, na Bwana awe pamoja nanyi. Amen.